Tangu 61 kwa kweli tulipopata uhuru hatujawahi kuona barabara kweli zinawekwa moramu kabisa ikawa mtelezo kama hii. Mimi mpaka sasa hivi niko hapa nina umri wa miaka 50. Hili barabara sijawahi kuona kwamba limeanza kutengenezwa, lakini ndani ya uongozi wa Mama Samia ndio limetufikia. Eneo la kata yetu ni pana, kutoka Mwamkara, kutoka sehemu moja inaitwa Nyanguri kuja Nyaruhande, walikuwa wanakanyaga matope ya hali ya juu, lakini kwa sasa barabara hii ikiisha, yani kwa kweli tutakuwa ni mterezo. Tunashukuru sana hii serikali,
Hapo zamani zilikuwa ni ndoto za wenda wazimu, ilikuwa ni kilio kwamba kila mara anapokuja kiongozi tunalilia hii barabara, lakini utekelezaji wake haukufikia malengo. Lakini kwa serikali hii ya Mama Samia tunaishukuru sana. Leo hii tunaweza na sisi tukajivuna kwamba tuko ndani ya Tanzania. Mfikishe salamu zetu Wananyaruhande, tunamshukuru sana.
Kwa majitoleo anayojitoa kwetu sisi wanajamii. Tunashukuru, aendelee na moyo huo huo kwa kutuletea barabara, sababu hapa kulikuwa na mabonde mabonde, wakati watoto wakienda shule ilikuwa ni shida kuvuka. Sasa tunashukuru sana wakaaji wa eneo hili kwa kutuletea barabara.
Sasa hivi tunavuka vizuri, sio kama zamani. Zamani maji yakijaa tulikuwa tunaanguka, tunateleza. Sasa hivi barabara imetengenezwa. Namshukuru sana Mama Samia.
Lakini katika maisha yangu nimekuwa nikiishi humu sijapata raha kama ya mwaka huu. Nayo raha ambayo natamani hata kurukaruka, kwa sababu barabara ambalo lilikuwa linaleta changamoto limetengenezwa tena kwa kiwango cha moram. Pelekeni maoni yetu kwamba tunampongeza Samia.
sababu sisi huku ni wakulima, tunatoa kila aina ya zao shambani. Tuna aina moja tu ya usafiri ilikuwa ni mkokoteni. Sasa mkokoteni kuutoa tu, ukitoka shambani kuja hapa barabara linazama lile mkokoteni, kuja kulitoa ni muda mrefu sana, ulikuwa tunapoteza muda mrefu sana kufikisha mahali panapotakiwa yale mazao. Lakini kwa ujio wa miundombinu ya barabara
Tutapata furaha kwa sababu mazao yetu yatafika kwenye kituo kinachohitajika bila tatizo.
Kitu ambacho umebebea kinazama kwenye matope, unashindwa kukitoapo. Namshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutujali sisi wanawake wajawazito, hata ukiumwa uchungu sasa usafiri unaenda kuzama, hata mvua imenyesha unaenda kusumbuka, hata kuharibikia njiani. Naishukuru TARURA hii kwa kutujengea barabara letu.
tutashukuru sana, kwa sababu tutakuwa tunafikisha kwa wakati mazao yetu, tunahifadhi vizuri, tunaweza kupata manufaa mengine ndani ya familia zetu.